Sio wengi wengi. Yeah.
Unapenda privacy kwa sababu ya namna unavyovaa kwenye picha ya?
Yes, kwa sababu siwezi kumvulia nguo kila mpiga picha. Unajua haifai, haipendezi. So huyo huyo ambaye nimeshamzoea, yeah.
So, ukiwa location kama hivi utakagi kujificha ficha, yani wewe unajiachia.
Yaani mimi sio mtu, sio tu location. Mimi hata hapa dukani. Eve. Wananijua. Sasa nikaja hapa na kitight kifupi akasema, "Boss, umevaa kichupi." Yaani mimi ndo nilivyo. Kwa hiyo ndio maana pia I don't really want to kujiexpose maisha yangu kwa watu kwa sababu mtu anaweza akanijudge tofauti. You need to know me ili unielewe, unielewe kwamba haya ndo maisha yangu, ndo normal. Najua usini judge tofauti.
Oh yeah.
So ndo maana siwezi kufanya kazi na photographers wengi, lakini I do some ideas na photographers wengine, sema mostly nafanya na mtu mmoja.
Okay. Haikuwa shida kwake mara ya kwanza wakati anafanya na wewe? Mi nimewahi na dadangu ameishi sana Marekani. Sasa siku tuko na kaka zetu, anavua nguo tu like hajali. Kaka zangu wakashtuka sana, wakasema, "No, unaenda wapi? Kaa hapo. Mi sina vua tu hapa." Kwako pia ilikuwa hivyo experience yao mara ya kwanza, yani wewe umezoea hivyo, lakini wao kwao ikawa tofauti?
No, huyu photographer wangu toka day one, he's very professional na ndio maana sijapata shida naye. Ni mtu yuko extremely professional. Shout out to Prez. Shout out to you. He's extremely professional guy, ni picha picha, hakuna kwa sababu unajua kwenye picha hata kama umevaa nguo. Kuna watu wengi pia picha zao waga zinavuja kwamba mbona hapa picha hii unedited, mbona kwenye picha aliyoposti yeye cheupe dawa, alafu picha aliyoposti huku cheusi.
Yuko mweusi.
So yeye hayuko hivyo, sio mtu wa kuvujisha kwamba hapa hii this is unedited ili yeye apate promotion, kwa sababu yeye anaweza akafanya hivyo akaenda mjini sana kubwa sana, lakini no, he's extremely professional, so hajawahi kushtuka.
Nikapata deals na nini.
Mimi sijui, na anajua hii ni content, hii ni content, inabidi mimi nauza lingerie, nguo za ndani. Kwa hiyo anajua hapa kazi, boss ameweka pesa mezani ili products zake ziende, chupi na brazia zake ziende. Kwa hiyo tunapiga picha, tunaedit vizuri, tunapost. Yeah.
So unapenda ile anavyoheshimu kwamba hii ni privacy ya mtu, nampiga picha, nafanya hicho tu ndo kinakubakiza kwake ya?
Yeah, of course, of course. Mi napenda sana mtu ambaye amenyooka. Sipendi vitu vya mjini ili mtu afanye kiki. Mi kwanza sipendi kiki, ndio maana sifanyagi kiki.
Nakuelewa.
Sijai kufanya kiki na sitaki kufanya kiki. I live my life and I feel kwamba originality ya mtu, we kama una kitu utajulikana, uhitaji kustruggle. Uhitaji kuwaza ufanye kitu ili uende mjini. You should be special. Work on yourself to be different. You will be identified. You will be seen. Yeah.
Yeah, I feel you. So unaniambia kwenye picha unatumia millions of money kwa ajili ya picha, na picha huwa unapiga kwa muda gani au ukijisikia tu unapiga?
Kwa kweli nikijisikiaga tu, kama nikiwa busy sipigi picha muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye naweza nikakata mwezi nisipost kama naweza nikaa busy. Kwa hiyo nikipata muda napenda sana picha. Nikipata muda nikiwa free, yeah, nikiwa niko mjini kwa sababu pia sikai sana Bongo muda mrefu sana.
Bongo.
So nikiwa mjini nikiona okay niko free, I do photoshoots, yeah.
Kuna muda ukikaa kwenye page yako unaangalia, "I need pictures."
Yeah, true, yes. Inafika ni wakati huo.
Ukiwa nje hufanyi photoshoot na watu huko?
Sio sana. No, kama nilivyosema I'm not comfortable na mtu yoyote tu.
Na watu wengine.
So inakuwa ni vigumu unless labda kama naweza nikamwomba, kama niko hotelini naweza nikamwomba mtu ambaye niko naye anipige picha, au kama niko mwenyewe naweza nikamwomba nani waiter au mtu wa hudumu anipige picha, lakini hiyo inakuwa nayo ni struggle kwa sababu hawawezi. Kwa hiyo at least kidogo, at least kanizoea, kashanisoma.
Mu baba ndo anaweza engo zako basi.
Lakini kwa hiyo ndio maana hata sipigagi sana picha nikiwa nje. Sipigagi sana hata picha.
Hivi ukisema nimevaa casual, yani leo nimevaa casual, unakuwa umevaje?
Yeah. Mimi casual, mimi kwangu kusema ukweli, sio mimi casual yangu sio casual ya kawaida.
Kama wanayoita casual.
Kwa sababu you'll hardly see me in jeans. Yani hardly. I don't sipendi kubanwa.
Leo nimeshangaa ujue nilivyokuona na cargo pant yako.
Napenda na cargo pants. Yani sipendi kubanwa, lakini kwa sababu ulinikuta na interview na yeye akanambia inabidi tunataka kuongea mambo serious, tunaongea mambo serious, mambo ya akili.
Nikasema leo nini tena? Ujizuie bana, eh.
Kwa hiyo
I feel you.
yeah, so I like to dress for the occasion. Kwa hiyo mtu lakini mimi sipendi kujibana, sipendi kabisa kujibana. Napenda kuvaa wazi kwa sababu I have a beautiful body.
I see.
Na mwili mzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo ya nini nijifiche? So napenda kuvaa,
Ukiwa nyumbani unavaa nguo kweli wewe?
nijiachie. Yani navaga vitu vyangu tu.
Hard. It's hard. I understand.
Yani navaga tu vitu vyangu fulani.
Oh, yeah.
Yes.
Unasema una body nzuri. Kuna kipindi ulikuwa unasema umefanya surgery, sijui this, sijui that. Ilikuwa inakupunguzia munkali wa kuposti post kutokana na maneno yao?
Sasa mimi huwaga sijali sana maoni ya watu. I don't care. Kwa hiyo mimi I post when I want to. Yeah.
Some people wanasema it's not a case mtu akifanya surgery.
It's not a case. Mi sioni kama ni kitu kibaya kwa wale waliofanya. I don't think so. Kuna watu wanaenda gym, wanakula poda, wanatunisha, mbona watu hawasemwi?
Lakini mtu akienda kuchinja chinjwe.
Lakini mtu wao wanaoenda, labda mtu ameenda kufanya, kwa nini? Kwa nini umseme?
Okay.
Kwanza huyo mtu anajali afya, kwa sababu unene sio kitu kizuri. Hakijawahi kuvutia, hakijawahi kuwa trending. Unene haujawahi kuwa trending. So you need to have a flat tummy. If you can do it at the gym, do it.
Wewe unafanya mazoezi?
Hey, nafanya.
Really? Okay. So kama ungetaka kufanya surgery ungefanya nini?
Nafanya.
Maana naona you have those.
Nitakuja kufanya, lakini sipendi sana kuongelea nitafanya kitu gani, lakini I will do. I don't, sababu sioni kama ni kitu kibaya. Nitafanya.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni dhahabu hiyo.
Ipi?
SISHKIKI.
Of course.
Hebu onyeshe kwanza.
Yeah.
Kuna vitu wanachukulia poa afu kumbe sio poa kabisa.
Of course.
Mbona unaificha tena?
Sasa, yeah, of course ni dhahabu, obviously. Siwezi kuvaa, sijawahi kuvaa bati.
Hii ni kama shilingi ngapi?
Kwanza leo sijavaa jewelry, umeona?
Leo sema kukuta kaje tu dukani.
Umenikuta tu casual, nilikuwa na photoshoot ya dukani, mzigo mpya umeingia, so nimevaa very simple.
So hiyo ina cost kama shilingi ngapi?
Hivi nimevaa hivi na ipi leo, maana nazo nyingi.
Na hii kama mnyororo fulani hivi.
Nimevaa hii choker. Hii choker kama milioni 4. Hii hapa sio gharama sana, kama milioni 3.
Hiyo si custom made milioni 3.
Kama milioni 3. Kwa kama milioni 7.
Okay. Wewe unapenda sana dhahabu dhahabu. Hizi silver nini nini?
Napenda sana. Napenda sana dhahabu. Nazo nyingi, nazo nyingi sana.
Okay. Bana wewe usio unatembea tembea mitaa huko watakukaba ujue. Ukikabwa itakuwaje?
Siwezi kukabwa. Mi hata siendagi sehemu, nikitoka nyumbani nakuja dukani, nitakabwa wapi?
Naona unapenda sana kucheka.
Napenda sana.
Kwa nini sikuonagi kwenye comedy shows huko? Au ndo hivyo unaogopa watu?
Mi sio mtu social sana wa kutoka na kwenda public spaces, sababu na aibu, mi na aibu. Yani siwezi yani ndio maana hata yani nikitoka mara moja moja sana, yani sio mtu wa kutoka.
Okay.
I like my people, watu niliowazoea hao, niko hivyo.
Unakuwa mgumu sana kumpata rafiki mpya?
Inakuwa ni vigumu sana. Mimi mwenyewe hata kuongea inakuwa ni vigumu sana. Yani mimi ni mgumu, ni mzito sana. Mzito sana.
Naonaga kuna watu wanalalamika, kuna mastaa fulani wanakufuata wanakupa umbea tu hata hujawauliza sijui nini. Kama kutengeneza urafiki. Hii pia inakukuta kwako?
No.
Kwamba mtu anakufuata, yani SISHKIKI wanakusemaga hivi na hivi, lakini mbona wewe mtu pisi tu?
No, kwa sababu hata nani ataniletea mambo, kwa sababu wengi naongea nao tayari. Yani wengi naongea nao, yani wengi na mahusiano nao. Na mahusiano nao mazuri sana. Sana.
Ukiwa Bongo ratiba yako inaanzaje na inaishaje? Maana hupendi watu kukutana na watu.
Naamka asubuhi na naweza nikaingia online, nikaagiza mzigo kidogo hapa dukani, nikaenda bank, nikafanya transactions zangu, nikaongea na mpenzi wangu, nikaingia YouTube. I do YouTube a lot.
I like nikaongea na mpenzi wangu.
Nikaingia YouTube,
YouTube unaangalia nini?
hey, yani mimi I'm a podcast addict. Nasikiza sana podcasts. Kwa hiyo kama Candace Owens, I listen to her a lot. Kwa hiyo nakaga tu kwenye TV, naangalia TV, nitaingia online kidogo TikTok, that's it.
Unafanyaga challenge? Eh?
Yeah, nafanyaga.
Mbona kama umestop sasa hivi kufanya challenge?
Yeah, nime stop kidogo TikTok. Nilikuwa busy sana na kusema. Umeona duka nimefanya renovations, yeah, so nilikuwa busy kidogo, lakini narudi.
Yeah.
Yeah.
Siku moja tutakusikia nawe kwenye podcast. Yani naona hapa kama sehemu nzuri kabisa kufanya podcast.
Siku, one day, yeah, one day maybe.
Yeah.
Yeah.
Na tutazungumzia nini huko ndani?
Fashion, lifestyle.
Haya, haya, haya.
Yes.
Hivi unatamani siku moja ufanye labda ya reality show na mahusiano yako, yani wewe kama wewe?
I wish, yani natamani sana. Sema tu ndo hivyo mtu ambaye niko naye.
Ni hivi ni yeye anapenda privacy au wewe ndo hupendi watu wamuone?
Yeye pia hawezi kuonekana kwa sababu yeye pia hataki kuonekana, hapendi kwa ajili ya biashara zake. Lakini pia mimi hapa, mimi pia napenda privacy, lakini ingekuwa kwa mimi ningependa kumwonyesha kwa sababu he's a very special person. So I would love the world to see. Lakini ndo hivyo, ndo hivyo sasa.
What you have.
For siku, of course, siku ikitokea, maybe.
Tunaheshimu privacy. Okay.
Yeah.
SISHKIKI, kuna siku tulikuwa kuna kiwanja kimoja Mbezi kule. Mtu akasema, ah, sio SISHKIKI yule, akasema, we, SISHKIKI umkute hapa? Hawezi. Huo utoki kabisa.
Yani sitokagi.
Kwa nini?
Sitokagi. Ushai kuniona mimi outdoors unless I'm invited, unless it's an event.
Ah.
I'm invited. And it has to be.
Huwezi kwenda tu ile labda support.
If I'm invited na ni mtu ambaye naheshimiana naye, nafika. Of course, mi ni mtu kama nilivyokuambia na mahusiano mazuri sana na wasanii. Na napenda kuweka mimi naheshimu sana watu. So I love to give support. Mtu anayenipa support, napenda kureciprocate. Kwa hiyo, lazima mtu akinialika sehemu yake na nina mahusiano mazuri naye, lazima nifike. Lakini unakuta kama mtu sina mahusiano naye, of course it's hard mimi kupata ruhusa. So ni vigumu mimi kutokea.
Ah, kwa Mubaba.
Yes.
Oh.
Yeah, so inakuwa ni vigumu.
Okay. Wakati unasema nina mahusiano naye labda vizuri ndo naweza kwenda kusupport na ni unajua wewe kwa jinsi ulivyo ni rahisi mtu kukuambia SISHKIKI, I wanna be more than friends. Ishakutokea hiyo na hawa wasanii au watu maarufu?
Sasa nisingependa nikiongea
Watakushambulia?
watani mind afu wanangu.
Ah, sawa, wataji majina inatokea, lakini watu wanakwambia.
All the time, all the time. Sana.
Na wewe hupendi kwa sababu unaona.
Kirafiki na mwanaume. Wanaume wanapendaga, wana tabia ya kujaribu jaribu. Wanaume wako hivyo, wanapenda kujaribu jaribu. So wanakupima hapo vipi. Ukiwa mjinga unaingia line, ukiwa mjanja unajielewa.
Yeah. Sure. SISHKIKI, siku moja tunaweza tukakuona mchungaji.
Yes, unaweza kabisa kuniona kama mchungaji. Napenda dini, mimi ni mtu wa dini sana, sana.
Unajiona kabisa kuwa pasta SISHKIKI.
Najiona kabisa.
Really?
Yes, I pray a lot. I fast a lot. I'm from a very religious family. My mom ni mlokole. Unajua mamangu mimi ni mlokole. Babangu ni mtu wa dini pia. Sema tu ni kwa sababu tu wako very western, kwa hiyo ndo they're okay with a different lifestyle, yani, lakini ni watu wa dini sana.
Unavyofanya.
Mimi mamangu, yani inawezekana kwa sababu mimi namwamini Mungu sana. Na ni mtu ambaye niko karibu na mahusiano mazuri na Mungu.
Okay.
Yani sio tu naamka naenda kanisani kila Jumapili. Yani mimi ni mtu wa dini, nikikwambia mimi ni mtu wa dini, mimi ni mtu wa dini haswa. Sana. Naongea na Mungu sana.
Okay.
Naongea na Mungu sana, sana.
Nafikiri huu upande watu hawaujui wa kwako.
Hawaujui.
Hupendi kuwaonyesha kwa sababu wanaona hicho wanachokiona au unahisi utawachanganya?
Sihitaji hata kuwaonyesha kwa sababu naamini kwamba mahusiano yako wewe na Mungu yanatakiwa kuwa private. Kwenye Biblia imeandikwa hata wale wanaosali hutakiwi kupaza sauti ili uonekane kwa kupiga kelele na mayowe, ila sali kwa roho na kweli.
Hiyo ni kifungu gani?
Ipo kwenye Biblia. Ujui Eve, unaujua mstari?
Kifungu gani sasa?
Wewe, unajua mstari?
Kifungu gani sasa?
Sasa mimi siwezi kukumbuka kifungu gani, lakini don't tell me you don't know that.
I don't know. I know, lakini you have to tell me.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Sasa mimi siwezi kukumbuka. Mimi ngoja nikwambie kitabu ambacho mimi nimekisoma na kijua chote ni Proverbs. Naweza kukwambia Proverbs 11 inasema hivi, Proverbs 12 inasema hivi, Proverbs naijua by
So your favorite mstari kwenye Bible?
my favorite, sasa sina favorite. Kila
Kila unachosoma unaona ni kizuri.
alafu sio vizuri pia kusema favorite sababu Biblia yote yote inatufundisha, yote ni favorite. Hakuna kitu ambacho hatukihitaji, chote tunakihitaji.
Okay, I like that one.
Yes, yes, hamna favorite.
So hiyo ulikuwa unaniambia hapo ulikuwa unasema?
Sasa hiyo hapo nilikuwa nakwambia sijui
Mayowe hiyo.
kuna mstari unasema, kweli upo.
Eh, naamini, naamini.
Kuna mstari unasema hata ukifunga ukiwa una fast, hutakiwi kufast ili
Usiwaambie watu yani.
sio tu usiambie watu, wanasema mdomo wako unabidi upake yani mdomo wako hutaki kukauka.
Yaani sio ukauke watu waone kama umefast.
Ya, upake mafuta, ujikae, yani sio kila mtu ajue.
Okay.
Ya, Mungu hape, ila ukisali kwa roho na kweli, Mwenyezi Mungu nasema ukisali kwa roho na kweli, Mwenyezi Mungu huyu aliyeko sirini anakusikia na atajibu maombi yako.
So unasoma.
Huo mstari upo.
Sawa.
Mimi sijakubishia. Yaani unajua mimi sijakubishia, nitaka kwa mtu ambaye afahamu ndo ajue.
Ila mimi sijui ni mstari gani. Sasa unaweza Nimeusoma mara kadhaa, I know it.
Lakini umeusoma mara kadhaa.
Mimi the book ambayo naijua kweli by head ni Proverbs.
Okay.
Kwa huo mstari haupo kwenye Proverbs. Lakini najua mstari upo.
So kuna siku watu tu wataamka wakakuta wewe unaongoza maombi huko. Wakakuta wewe ni pastor somewhere.
Yes, wanaweza kabisa. Yani kwa sababu naamini Mungu ananipenda na ananihitaji na ana kitu na mimi. Kwa hiyo hiyo siku inawezekana na naamini Mungu ananiita kwake kwenye ulimwengu wake.
Na kama ikitokea unakuwa mchungaji utakuwa unavaa hivyo hivyo kwa sababu ni umezoea. Kwa sababu unavyovaa hivyo umezoea, sio kitu kingine.
Sasa sijui Mwenyezi Mungu ataniita kwa namna gani. Hilo silijui, lakini akiniita hapo ndo nitakapojua kwamba ataniita kwamba yeye mwenyewe hapendi, atanifungulia. Bado hajanifungulia, bado hajanifungulia mimi niweze kuona kwamba hichi kitu labda kuvaa hivi ni vibaya. So I don't know, maybe akinifungulia kwamba ni vibaya mwanangu, geuka upande wa pili uanze kunitumikia. I'll do that. Mwenyezi Mungu mimi lazima uitikie.
That's so nice.
Usipoitika utapatwa na kitu kibaya sana.
Ukienda kanisani huwa watu wanakushangaa?
Sana.
Really?
Sana.
Unasali kanisa gani?
Nasali Kijitonyama kwa Kimaro.
Ah, okay. Ah, kule kuna watu wengi ambao wa mtandaoni na nini.
Yeah.
So huwa wanakushangaa like haupaswi kuwa pale au?
No, wananishangaa sana. Wananiangaliaga tu, huyu naye Naendaga na mama na familia.
Unaendaga mwenyewe?
Sasa naenda mwenyewe. Mimi naendaga hata mchana, naenda kufanya maombi yangu mwenyewe, sio lazima Jumapili. Kwa
Haijawahi tokea mtu amekuface like wewe unafuata nini?
No, haijawahi kutokea kusema ukweli.
That's nice.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Lakini wao wakiwa wanakushangaa unajua kabisa mavazi
Najua kabisa wakiniangalia. No, of course nikienda kanisani lazima najitanda kanga, najifunga vizuri.
Sasa unavaa gauni zuri.
Lakini lazima naona kabisa macho ya mtu akikuangalia, so Yeah, so unagundua kwamba okay, naangaliwa hapa.
Yanaongea sana.
Stories zimekatishwa hapa, naangaliwa mimi.
Yeah, mama huwa inamsumbua hiyo?
No, haimsumbui. Mama ananijua. Mama, yani mama haimna kitu kinachomsumbua kwa sababu yeye anamjua mtoto wake na tunafanya maombi usiku. Kwa hiyo ananijua who I am, so haimsumbui.
Ndio maana haiwapi shida.
Haiwapi shida. Mimi niko karibu sana na familia yangu, kwa hiyo wananijua mimi ni nani. Kwa hata wakisikia huko kuna ndugu anatuma, kuna ndugu waga anatumaga vile viclip vile vinavyotembeaga.
Muone binti
Muone, muone. Kwa haimsumbui, haimsumbui hata kidogo.
Okay. Una mashangazi?
Yes.
Shangazi wa Kichaga? They are okay with you?
No, I think they're not okay kwa sababu wanatumaga tumaga, afu mimi mama anawaga ananiforwardiaga tu, au anatuma screenshot.
Shangazi fulani, shangazi fulani.
Kwa hiyo jamani, kama nyie mnamforwardiaga mama, mkae mkijua ananiforwardiaga tu na screenshot, kwa nawajua.
Mama,
Kaeni kwa kutulia.
Unajua ni majina kwamba huyu shangazi fulani.
Nawajua. Najua kabisa. Kwa hiyo achana, yani achaneni na mimi kabisa.
Oh, yeah.
Mwenzenu anawachora tu kule.
Kwa sababu ananijua vizuri.
Ananijua. Na ndio maana sibadiliki na still na mahusiano mazuri naye.
Oh, yeah.
Angekuwa ananimind tusingekuwa tuna mahusiano mazuri, right?
You are a good person bana. Regardless wanayoyasema na nini, lakini you are a good person.
I am.
Nafikiri tumepiga story, sijakukera, mi pia hujanikera, so we good.
We're good, we're good.
Chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Mje, mkuje, SISHIKIKI Clothing.
Dukani.
Mniungishe, tuna nguo nzuri, tuna nguo all occasions, tuna nguo casual, tuna nguo official, tuna nguo casual smart, tuna nguo beachwear, yes. Tuna nguo evening dresses, tuna classy elegant.
Oh yeah.
Yani tuna kila kitu. As long as you're a lady, a girl, saa tuzi nguo za kiume. A lady, a girl.
Are we coming there? Like nguo za kiume?
Someday, inshallah.
Okay.
Yeah, so karibuni, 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 kila kitu, yani kila kitu kipo. Kila rangi zipo, afu hili duka lina rangi nyingi. So wana nguo nyingi zina rangi pink, green, I love colors.
Yeah, pink, nyeupe, green, black.
Kwa whatever, kama afu sizes pia tunazo nyingi sana. Plus size, msinione mimi hivi mkadhani nguo za vimodo.
Nauza nguo zangu tu.
No. Nauza plus size mpaka size 56 za mama wakubwa. My mom shops here by the way.
Oh yeah?
Yes. Sana.
As she should.
As she should, yes. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana.
Oh yeah. Thank you so much.
Asante pia.
Oh yeah, nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho umekipata kutoka kwa ndugu yangu SISHIKIKI. Siku moja utamsikia anahubiri, usije ukashangaa kwa sababu amesema leo hapa. Nyinyi kuna vingi mnajaji ila kuna vingi pia hamjui. Na I hope mmejua. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting.